Ndio ninasema there is no official one objective that Dr. Fred Matiang'i has achieved to the Kenyan citizen that can allow him to stand and be determined to call himself to be a president of Kenya. Second, I'm saying that mambo ya judicial killing, that one is now no longer in government. For that reason, being that the government is facing different opposition from different sides, like Gen Z, when they come out, they come out with looking for judicial killings and corruption.
Hiyo content
Mtu mwingine kama Rigathi Gachagua anakuja mahali anasema mambo ya one term. So ndio ninasema mtu kama Gachagua, that one is undeveloped man. No way I can take Kenyans. For that reason, me am requesting for our president, Mr. William Ruto, we are giving you a safe journey on your work. Be determined, be busy on your work. Kumi yote ni yako.
Fanya hivi.
Unaweza sema nini kuhusiana na Raila?
Kuhusiana na Raila, mi ninasema kusema hivi, baba yetu Raila Amolo Odinga, we are still glad to have you.
Na alifukuzwa nyumbani.
Na kuna siku yenye mimi nitatoka nje na ni kuwe as in, there is no day I'll exploit your party as the Orange Democracy Movement. Na bado ninasimama nikisema hivi, Raila hakuenda pale kuungana na Ruto ili aumize Wakenya. Ni Ruto mwenyewe anakuwa dedicated kusema Raila ameungana na yeye. Huko Raila alienda kusaidia Wakenya ama kusaidia Ruto na wafanyakazi wafanye kazi pambele, Kenya iendelee mbele, Kenya iendelee mbele.
Wakenya. Hiyo content kama hizo utoe. Alienda kuua Wakenya.
Wacha niongee mambo ya Matiang'i kidogo ndugu yangu.
Haya, haya, haya.
Alienda kuua Wakenya. Angalia vijana sasa hivi wameuawa, wamejaa kuuawa, damu inamwagika.
Mimi naomba ndugu zangu mnisikize.
Halafu unakuta mtu foolish anaenda kuongea eti sasa government ya Ruto na Raila eti ni government inarudi inasaidia nani? Vijana wakikufa, sheria gani ulisikia kwa kati? Hata ule mkubwa wa polisi alikuwa anahojiwa, alikuwa anasema hivi kwa government kuna imeoza, hii government yetu iko na wakora na kuna wazuri. Alikuwa anasema vizuri. Sasa wewe unaweza tokea wapi uanze kusema eti hii serikali eti Ruto ndiye alienda kutafuta Raila? Tangu lini? Raila alienda pale. Raila alienda pale akamwambia amsaidie ndio asitolewe kwa government. Ruto alikuwa anatolewa kwa government na vijana walikuwa wanamtoa tu hivi. Lakini ile kasupport alipata kadogo tu ka Raila kakudanganya wananchi ndio kameweka Ruto mpaka saa hii. Ruto nowhere to go. Ruto is a one term. Hata milioni 2 hawezi pata. Hata hawezi pata hata milioni 2 Ruto. Na kura lazima mjue hivi, siko kwa fingertips ya watu wamesoma. Vijana zetu wamesoma bwana, wamesoma mpaka wameweka technology kwa fingertips. Kura haitaibiwa, kura inahesabiwa hapa mpaka askari na inachukuliwa hivi, inahesabiwa. Hakuna mambo ya kubeba kwenda Bomas of Kenya. Hiyo imeisha, hiyo ni enzi ya kitambo, hiyo ni enzi ya ukoloni. Saa hii Ruto hata yeye ameshika, anajua. Sikia Kindiki aliongea juzi aje, afadhali tupoteze umaarufu lakini tuache watoto wasikufe. Azajua wamepoteza umaarufu. Ruto aliongea, mnataka kunitoa uongozi aje? Sasa niende wapi? Si ulisikia akisema? Sasa mnataka niende wapi? Yeye peke yake anaona hana chake. Ni nani anamsapoti? Saa hii kina Osoro wako pale kujificha kwa muda kidogo, ndio wakule. Watamtoroka wabunge wote, watamtoroka. Ruto atabaki hivyo. Eh? So hakuna kitu mtu anasema mambo ya Raila. Raila amepoteza watu and that is why ukiangalia Nyanza imemkataa, Wakisii wametembea na yeye miaka mingi wamemkataa. Ukienda Kisumu wamemkataa, Waluhya ndio wao wamemkataa. Raila amewahi kataliwa kwa sababu ya nini? Watu wamechanuka, ile uongozi ya kiimla imeisha, imeisha.
Mimi nataka niongee kuhusu story ya Fred Matiang'i. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru Dr. Fred Okengo Matiang'i mahali yako. Na ni kitu ya pili ni muombee, niambie Mungu mwenye ananipea uhai, ananipea kila kitu, pia yeye amuonee, amsaidie na ampe afya mzuri. Ikifika 2027 atukomboe kutoka mikono ya mbeberu mweusi. Mheshimiwa Matiang'i wakati alikuwa Minister of Education alileta maendeleo mingi Kenya hii. Alileta mageuzi mingi katika sekta ya elimu. Tukianza ya kwanza ni ile inajulikana. Vijana wengi ama watoto wetu wengi wangepata A minus, A plain, B plus ya ukora.
Akasafisha katika sekta ya education, hakikisha kama unapata D ya haki, kama unapata E ya haki. Akapea mtu kulingana na masomo yake. Hata ukiwa Harambee School, hata ukiwa National School, utapata ile kulingana na masomo yako na akili yako, kwa sababu ilikuwa wazi tunashinda mtu ati mtu ako Alliance Boys anapata A kutoka juu mpaka chini. Ao kwani hakuna mjinga bande hiyo? Matiang'i akasafisha hapo, tukapata uzuri. Kitu ya pili alifanya katika upande wa elimu ambayo tunamkumbuka kwa sasa. Wakati ule tulikuwa tunaona school buses zinatumika kufanya kama bake mengine, wakati wengine biashara zinafanya ma accident, watoto hata wanakosa kwenda outing, watoto wanakosa kwenda picnic kwa sababu shule principals and teachers wanafanya biashara na school bus. Akahakikisha, akaamrisha kila shule ipake rangi ya yellow. Sasa hii ukipita hapo unaona hata hii shule hii ni shule fulani na hii basi ni ya shule. Hata dereva mwenye amekunywa pombe anaangalia, anaona yellow, anapunguza hata mwendo asigonge wanafunzi. So alifanya kitu mzuri, akaingia katika sekta ya ICT. Sasa akatutoa kutoka analog to digital. Hata simu hizi mnatumia, hata hii mambo ya recording yeye ndiye ameleta. Hii mambo ya TV nilikuwa naona ile black and white, akanitoa hapo akaniambia siku hizi niko na flat screen. Siku hizi naona vitu digital, smart TVs. Yeye ndiye ameleta. Ile ndiyo kazi alifanya mzuri. Akahakikisha kwamba watu watapata kazi through online. Akahakikisha kwamba watu wenye watatumia wifi watatumia na maana. Akakuja wakati aliingia katika minister ya security internal. Akahakikisha kwamba maaskari wetu ambao wamekuwa wakiteseka kwa muda wamepata mshahara vizuri. They are paid on time na wako na ile police welfare inafanya kazi. Akakuja akaangalia kitu kingine, akaona hati hao maaskari kuna kitu wanasanya kwa barabara inaitwa uniforms. Akatengeneza uniform mpya yenye hata ina mfuko. Yaani hata askari akichukua hongo hakuna mahali ataweka. Yeye akaweka vizuri, akasema mtu akienda kazi alienda na kitabu, ataweka kitabu hapa kwa askari vizuri, akuja hivyo. Na akahakikisha kitu kingine, askari yoyote atapatikana akichukua hongo anafungwa. Ni hiyo ni chini uamuzi wa Mheshimiwa Matiang'i akafanya hivyo. Ndio sababu ukaona Mheshimiwa huyo Uhuru Kenyatta akaangalia akaangalia akaona ni nani anaweza fanya kazi na akili, ndio akamweka super CS wa in the other word akamuita prime CS. Yani in the other language akakuwa deputy president wakati huo, kwa sababu ni mtu alikuwa anaandaa yeye mapema. Lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu mzuri, akaona Raila anaenda kukufa, hii mtu amezeeka sana, wacha afanye kitu ya maana, wacha tu Matiang'i muunge mkono, kwa sababu 2022 tungekuwa Raila Matiang'i versus Ruto, lakini akatuambia tu nyinyi punguza kidogo, wacha tusaidie mzee. Huyu mzee ni mtu amekuwa akiuza uongozi, so wakati imefika sisi wa Kenya tunahitaji Matiang'i kuliko kitu yoyote. Sasa hizi sisi Matiang'i apende asipende, hata akikosa kukua kwa debe, tutaweka jina yake hapo na tumaki. Sisi tutaandika jina Matiang'i na tumaki, kwa sababu tunahitaji yeye kuliko venye anatuhitaji. Sisi wa Kenya ndio tunahitaji, na tunataka mtu mwenye anasema left anamaanisha left. Wakati Matiang'i alikuwa hapa Minister of Interior, kuna Wahindi wengi walikuwa hapa, hata Muhindi anakuja kwa store anasimamia ati yeye Muhindi ati ni storekeeper. Muhindi ametoka kutoka all the way from India anakuja Kenya ati ni storekeeper. Akahamisha hao watu akawaambia kwamba hii kazi Mkenya anaweza fanya. Ati Muhindi anatoka huko Uhindi anakuja hapa kuwa ati anakuwa yeye ni foreman. Akatoa yeye akapeleka huko akaambia kwamba hii kazi ya kuchora tu hii Mkenya anaweza shindwa. So ile ni mtu akona nia na maono ya Wakenya. Wakati huu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni rafiki wa karibu wa William Ruto ametuambia yeye ameangalia, ameona rafiki yake ni mkora. Ameangalia akaona yule conman ni mkora. Ametuambia kwamba ile mtu ameona ni ile kijana ako na maono, maarifa na mawazo mazuri ya Wakenya. Na huyo ni Daktari Fred Matiang'i. Hata ukiona Western Union countries, they have supported him because they have seen his work. Ni mtu ako na neno na maono mazuri. Mimi naomba Wakenya wenzangu mahali mko, tusikilie hiki kijana mkono, tusupport huyu mtu, tusiangalie mambo ya ukabila, tusiangalie mambo ya numbers, tusiangalie mahali anatoka, tusiangalie huu EC, tuangalie ile jambo na maana yake akiingia uongozi, tuangalie umuhimu wake akichukua mamlaka, kwa sababu kuna ujinga mingi na ukora mingi inaendelea Kenya hii. Huyo kijana akiingia president hivi watu watatingisika, Kenya itanyooka, misaada mingi itakuja, kwa sababu hata wale investors watajua kwamba hata tukiekelea Kenya kuna president ako macho, kuna president hataki ujinga, kuna president hataki corruption. Hata ukiangalia Matiang'i akiwa president, mtu anasema kweli pesa Ile ni mtu ya kutishiwa ati mtu anaweza iba pesa. Na yeye Matiang'i, ile kitu inafanya William Ruto anaogopa ni ile Matiang'i anajua mimi nikiingia kama president ataita William Ruto, wewe ulikuwa rais, kuja tuambie pesa ilienda wapi ya hii kitu. Wewe umekuwa rais, wewe ulifanya kitu fulani. So William Ruto anaogopa. Mimi nakuombea msamaha Mheshimiwa William Ruto. Matiang'i hata kuuliza maswali mengi. Wewe ipa ya kutosha, enda, mimi nitaambia Mheshimiwa Matiang'i msamee. Hii alikuwa anapanga retirement, wacha aende tu. Mimi nimekuombea msamaha kwa Matiang'i, wewe haya, wewe mpe mamlaka na ikifika 2027 usikuwe na shida sana. Akishinda kubali matokeo. And never, this is a warning to William Ruto. Mtu asikudanganye. Na mimi najua maadvisor wako ni watu wajinga wako kwenda shule. Akina Farouk Kibet, akina hii kitu kingine inaitwa Oscar Sudi. Wasikudanganye uibe uchaguzi. Wasikudanganye uambie huyo mtu anaitwa Erastus atangaze mtu mwingine tofauti. Wacha atangaze, kama ni wewe utashinda ni sawa, sisi tutakubali matokeo kwa sababu sisi si watu ya vurugu, sisi ni watu tunapenda amani. Lakini akijaribu kutangaza contrary against the will of the people, you will see our true colors. Usituangalie uone ati Wakisii ni watu wachache hivi. Sisi ni watu tunaweza hamisha wewe kutoka hapa hata Kenya huwezi kaa. Tutahakikisha hata hii karibu ya mpaka ya Kenya huwezi kanyaga. Kwa sababu tutachukua wewe tuweka hapa kwa Uganda kwa Museveni, ukae hapa na yeye. Mwende kudanganyana na yeye, mlete uongozi ya Kimura pande yeye. Lakini hapa Kenya, jaribu ndugu yangu.